Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena, kwa bahati nzuri nimekutana na ndugu yangu Ghazal, na mara nyingi nikikutana na watu kama hawa ambao malengo yao ni kutaka kusimamia viti mbalimbali katika serikali, basi hupenda kuwauliza baadhi ya maswali, na kwa vile ndugu yetu huyu ataka kusimamia kiti cha MCA, basi napenda tu nimuulize, je, kwanza ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe ukasimamia au ukataka kusimamia kiti kama hiko? Watazamaji wetu wapendwa wataka kulijua hilo na imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ghazal Abdullah Ghazal, na kujibu swali lako Abu Shuraim ni kuwa 2013 nilisimama kutaka kuleta mabadiliko ndani ya Old Town, lakini Mwenyezi Mungu kwa vile hakupenda hatukufaulu. Hata hivyo 2017 hatukusimama, lakini 2022 tumeshurutishwa kusimama. Hatukutaka kusimama sisi wenyewe, na ithbati ziko. Wazee walituambia tusimame, na wenzetu vijana walitaka tusimame, na kina mama walitaka tusimame. Kwa hivyo alhamdulillah, ndio maana sababu tumesimama ili tuweze kuwafanyia ule wajibu waliotutuma nao. Kwa hivyo mimi kama mwania kiti cha Old Town ni mtumishi wa umma na ni mtumishi wa jamii ya Old Town nzima. Haijalishi wewe watoka tabaka gani, wa rangi gani, wa dini gani, mimi ni mtumishi wako inshallah, wale wa dini gani. Kwa kusimama kwangu nimeamua kusimama kwa kuwa nataka leta mabadiliko katika maeneo ya elimu, ya kujiendeleza kwa kina mama na vijana na wazee, ili kuleta umoja na ushirikiano na matangamano mema sisi kama jamii ya Old Town.
Ndugu zangu watazamaji, hususan wale ambao wako katika nyanja za kutaka kujua malengo ya wagombeaji, basi na imani ya kwamba kwa upande wa ndugu yetu Ghazal mumeweza kuyajua mengi, lakini pia napenda niwaambie watazamaji wapendwa, Abu Shuraim bado hajakuwa katika mlengo wowote. Hii ni katika tu kukutana na mandugu zetu. Basi nikikutana nao watu kama hawa hupenda tu nijue malengo yao, lakini sio kuwa eti Abu Shuraim yuko mlengo fulani, la kala wa hasha. Ingawa mimi kama mwanadamu na haki pia mimi kuwa na mlengo kama Abu Shuraim na haki, lakini pamoja na hayo ni kuwa kuanzia nizaliwe sijawahi kupiga kura, na sijui mara hii kama nitapiga kura. Sijawahi kupiga kura kuanzia nizaliwe. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.
Safari hii twakuomba tupige kura, safari hii twakuomba tupige kura Ustadh Abu Shuraim, sababu kila kura kila mtu twahitaji ili kuleta mabadiliko kikweli ndani ya Old Town. Sisi tuna ndoto ya kuweza kuanzisha village communities kama vile tulivyoanzisha ya Mji wa Kale ikafaulu, tukaanzisha ya Mwembeni England nao alhamdulillah ya faulu. Madhumuni ya vikundi kama vile kuvianzisha vya mujtama ni ili kuweza kutoka sisi mahali pamoja, kuweza kutatua shida zetu sisi kama jamii, ili pia the same time tukaona ile halitoshi, tukaamua kutengeneza Old Town Governing Council ili itakaweza kutusaidia sisi na kuteta sisi shida zetu zile tutakazokuwa nazo. Yoyote atakayokuwa katika serikali wataweza kumpeleka, watakaweza kumweka on toes kama wanavyosema wazungu, ili kumpeleka kumuuliza na kumshurutisha yale majukumu yake yaliyomkabili ama yanompasa. Sisi ikiwa tutasimama na Old Town Governing Council ituulizie maswali yanayotakaniwa, maswali wanavyosema wenyewe, maswali tendeti, maswali ya kikweli, maswali ambayo yataweza kuweza kuleta neno mwamko na atakayoleta mabadiliko ya kikweli. Kwa maana mara nyingi mtu akiwa ameingia katika haya mamlaka inakuwa hawajibiki inavyotakaniwa. Kwa hivyo sisi kama Mwenyezi Mungu ametujalia kuingia, tutabidi tuwajibike kwa ile Old Town Governing Council vile itakavyo yatupeleka mbio, na hata kama kutupeleka kotini inaweza kutupeleka kotini. Kama tumeingia ahlan wa sahlan, hatukuingia, yote atakayekuwa ameingia katika mamlaka lazima arudi awajibike inavyotakaniwa. Hii Old Town Governing Council itatusaidia, na sisi tumetengeneza tuwarudisha nyinyi watu wa Old Town muweze kuitukua hatamu za uongozi wake, huyo muweza kuiendesha vile inavyotakaniwa. Kwa hayo machache, naona pengine nimekujibu maswali yako uliokuwa unataka, na kwa nini nataka upige kura kama mpigaji kura wa Old Town, na tunataka mjitokeze kwa wingi mpige kura. Mimi ni independent, sina chama. Madhumuni ya kusema independent ni ili muweze kututuma inavyotakaniwa, na hatukufungwa mdomo na mtu wala hatukushurutishwa na mtu, hatukuzuiliwa na mtu. Sisi tumesimama kwa jukumu moja peke yake.
Ili tuweze kuwatimizia na kuwafikishia wajibu wetu kama wana wa MCA ama wanasiasa wa Old Town. Asalamu alaykum.
Mimi langu tu napenda niwaambie hususan wanasiasa kuwa tuweni wa kweli kwa jumla, kuanzia ngazi za juu mpaka za chini, kwa sababu ni wanasiasa wengi ambao wameweza kuja kuzungumzia malengo yao mazuri mbalimbali, wakaja wakazungumza kwa lugha za kiswahaba kama vile jana Sheikh Yusuf alivyotuambia. Lakini utakuta kuwa wanasiasa hao hao ambao wamezungumza kwa lugha mzuri na wakazungumzia malengo yao mazuri tu, malengo ambayo huwezi kuyapinga, huwezi kuyapinga kabisa, kwa sababu ni malengo mazuri waliozungumza. Lakini pamoja na hayo, baada ya kuingia katika viti ukakuta mambo ni tofauti. Bali hivi sasa mimi nina ushuhuda kuwa wako baadhi ya viongozi ambao wamekuja mitaani mwetu kwa sura tofauti na hivi sasa, baada ya mtu kujiona kuwa tayari ana matumaini kuwa atashinda, mahali pale pale ambapo alikuja akaelezea sera yake ya kuwa yeye atakuwa karibu zaidi pale mahali ili aje atengeze, tayari ashapapiga vita vile tu kuona kuwa amepata sapota kubwa. Hiyo tayari ishanivunda moyo mimi. Kwa hivyo insha tuwaomba watazamaji wetu wa bila hasi wanasiasa wetu, tujaribuni kuwa wakweli katika yale ambayo tunazungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.